Wapenzi watazamaji, wonders will never end. Appetite ya Rais Ruto kutaka kumeza, kutaka kuvunja chama cha ODM na akimeze kuelekea kwa serikali, kisha waweze kuunda chama kimoja ambacho kitakuwa kinatawala kote nchini, imeweza kukataliwa na James Orengo. William Ruto anataka kuturudisha enzi za Moi. Unajua kipindi cha Moi palikuweko na chama kimoja cha KANU ndicho kilikuwa kinazungumza kila kona. Na William Ruto, being the student of Moi, he wants to practice that. Anataka kuweza kutawala kwa chama kimoja. Na unajua mimi nilianza kuona William Ruto kitambo. Ukitaka kuamini William Ruto anataka kutawala jinsi ambavyo Moi aliweza kutawala, angalia jinsi ambavyo aliweza kumshawishi mtu ambaye anaitwa Gideon Moi akaondoka kugombea kiti cha useneta katika kaunti ya Baringo na badala yake akaingia kwa serikali. Ninaelezwa kwamba amekuwa akiwatafuta wale ambao wataenda kugombea kiti cha useneta wa kaunti ya Baringo kama wagombea huru, independent candidates, akiwaahidi kazi ndiposa waweze kujiondoa, abaki mgombea mmoja mwenye atatangazwa mapema kwamba yeye ndiye ameweza kushinda. The same way William Ruto anataka kuvunja vyama vyote katika taifa letu la Kenya, asalie na chama chake cha UDA. Alianzia chama cha Musalia Mudavadi, chama Amani National Congress ANC, akajaribu kuvunja chama cha Wetangula Ford Kenya, Wetangula akakataa. Sasa baada ya Raila Odinga kuaga dunia, akaona pengo kwa chama cha ODM, akakimbia pale, anataka kukivunja. James Orengo amekataa. Katika mkutano wa viongozi wa chama kutoka tawi la Nyanza, ukipenda Nyanza branch, mkutano ambao uliweza kuandaliwa nyumbani kwake new party leader wa chama cha ODM mwenye anaitwa Oburu Odinga, James Orengo aliweza kusema hivi: haya maneno ya kwamba chama cha ODM kiweza kuvunjwa yakemewe vikali. Jinsi ambavyo unaona hapo. By the way, James Orengo aliweza kuzungumza kwa lugha ya nyumbani ya Luo, lakini maneno hayo yakaweza kutafsiriwa na wakasema hivi, kama angekuwa amezungumza kwa lugha ya Kimombo ningekuwekea speech yake hapa. Hichi kituo kinabeba Wakenya wote. So maneno haya ambayo yameweza kutafsiriwa ndio tutayazungumzia jinsi ambavyo unaona hapo. Wakasema hivi: as we talk to other people, we must act with caution. Let us not put all our cards on the table. If there will be a party that will swallow the other, let it not be ODM that will be swallowed. ODM party must remain the biggest in Africa and in Kenya. Unasikia jinsi ambavyo Oburu Odinga, yani James Orengo anasema amesikia taarifa kwamba William Ruto anataka kumeza, anataka kukivunja chama cha ODM. ODM jina lake lifutwe kabisa, wale viongozi wa chama cha ODM waingie ndani ya serikali waanze kupigia chama cha UDA ubatu. Unanielewa mpaka hapo mpenzi mtazamaji? Sasa mtu mwenye ameweza kuitwa ama mtu mwenye anaitwa Orengo, governor wa kaunti ya Siaya, ameweza kuambia hivi, kipindi ambapo tunazungumza na wale watu wenye wako kwa serikali, lazima tujiadhari, lazima tuwe macho, tusije tukaweka kadi zote au tusije tukaweka matumaini yote kwa serikali ya William Ruto. Kama kuna njama ya kumeza vyama, isije ikawa kwamba ni njama ya chama cha ODM kitamezwa. ODM inapaswa kuweza kusalia. Orengo ameona mbele, si eti ameweza kuona nyuma. Orengo ameweza kuona mbele kwamba endapo wataweka matumaini yao yote kwa William Ruto, huenda William Ruto akawabebea akili na wakavunja chama. Na wakivunja chama, siku moja watalia, siku moja wataachwa kwenye mataa. Kumaanisha Orengo ameweza kuwaongoza viongozi ambao wamekuwa wakikataa chama cha ODM kisivunjwe, akina Edwin Sifuna, akina Babu Owino, Caleb Amisi na viongozi wengine. Lakini the likes of Gladys Wanga, wao wamekubali kwamba chama cha ODM kivunjwe, in fact waingie kwa serikali. Sijui kama unanisikiliza. William Ruto importance ambaye ameweza kuona kwamba avunje chama cha ODM ili chama kimoja cha UDA kiweze kutawala kutoka Nyanza mpaka Coast. Anataka kipindi ambapo viongozi wanaenda mashinani, badala ya kuweza kusema kwamba ODM kwamba tumeamua, waseme UDA. Sijui kama unanisikiliza mpenzi mtazamaji, naomba unisikilize kwa makini. William Ruto anataka kipindi ambapo wanaenda mashinani wanazungumza chama cha ODM, yani wanazungumza chama cha UDA na wampigie kampeni. Na ndio maana anataka aweze kuvunja chama cha ODM waingie ndani ya serikali, because kipindi ambapo wataenda mashinani watakuwa wanapigia party leader wa chama cha UDA kampeni na watakuwa wanajipiga kampeni yeye mwenyewe. So hiyo ndio sababu ambayo William Ruto anataka kuvunjia chama hicho cha ODM. Lakini James Orengo ameweza kuona hatari mbele. Hatari gani hii mpenzi mtazamaji? Danger ambayo ameweza kuiona mbele. Number one, wao hawatakuwa na sauti ya kunegotiate kwa sababu watakuwa ndani ya chama. Hawatakuwa na sauti ya kunegotiate au kukataa kitu chochote ambacho kitakuwa kinafanywa na rais. Kwa nini? Watakuwa chini ya chama cha UDA. Mfano, kipindi ambapo William Ruto aliweza kumuondoa Rigathi Gachagua mamlakani, in fact alienda kawanunua wabunge kutoka eneo la Mlima Kenya, wakamfukuza Gachagua. So Gachagua hakukuwa na usemi wowote ndani ya chama cha UDA. That is the danger ambayo James Orengo ameiona mbele, kwamba huenda pakatokea na shida endapo wataweza kuingia ndani ya serikali 2027 au wataweza kuweka matumaini yao kwa William Ruto zaidi, huenda wakaingia kwa serikali na tatizo litokee na hawatakuwa na jinsi ya kuweza kujinasua kutoka kwa hilo tatizo. Na ndio maana amesema kwamba chama cha ODM wacha kisalie, wacha meza vingine, lakini ODM kiweza kusalia. Kwa nini? Wanataka chama hicho kiwe kama negotiating party, waweze kutumia chama hicho kuweza kunegotiate maendeleo. Number 2, waweze kutumia chama hicho kuweza kujitoa kwenye matatizo endapo matatizo yatatokea. Mfano, matatizo kama yale ambayo yaliweza kumpata Gachagua. Gachagua angekuwa na chama, angewasummon wabunge wake aweze kuambia kwamba angalia, kuna mswada fulani ambao umeweza kuletwa, huo mswada enda muukatae. Lakini hebu sasa jiulize, William Ruto avunje chama cha ODM, Luo Nyanza chama ni cha UDA. Endapo kuna mtu mwenye atakosa, wabunge wote hawatakuwa na sauti ya kuongea. William Ruto ndiye atakuwa na wadirect cha kufanya, hawatakuwa na sauti ya kuresist. Hiyo ndiyo hatari ambayo James Orengo ameweza kuiona. Number 2, hawatakuwa na negotiating power ya maendeleo. Kumbuka kwamba maendeleo ambayo chama cha ODM ama Luo Nyanza wameweza kupata, it is courtesy of ODM numbers. Na nielewa mpenzi mtazamaji. So endapo watavunja hicho chama, kama watapewa barabara moja, hiyo ndio barabara moja. Hawatakuwa na jinsi ya kunegotiate. Je, unaunga mkono maneno ya James Orengo kwamba chama cha ODM kisivunjwe ama wewe unataka chama cha ODM kiweze kuvunjwa? Kumbuka kwamba William Ruto anataka kuchukua advantage ya Raila Odinga kutokuwepo, aweze kunyakua ushawishi wa William, yani aweze kunyakua ushawishi wa Raila Odinga. Na sababu nyingine ambayo inafanya William Ruto kutaka kuvunja chama cha ODM, anataka kurithi ngome za Raila Odinga kilazimi. Yani anataka kurithi mahala ambapo Raila Odinga alikuwa na wika bila kupembeleza. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Remember, William Ruto was a student of Moi. And Moi was doing this. Alikuwa anavunja vyama vingine, anabaki na chama gani? KANU. Sijui wazo lako ni lipi? Fungua macho bana.